Inasema kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Na ule mstari wa 8 na usoma, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Yesu, ulibariki neno lako hili ninapoenda kusema na huyu mchana wa leo, ninaomba usimpite mchana wa leo na ukampe kufanya maamuzi sawa sawa na nyakati, sawa sawa na majira yenyewe, katika jina la Yesu aliye hai, amen. Kwa hiyo mtu mzuri, ninaomba sasa unisikilize. Umezoea kusikiliza matangazo mengi, yes. Umesikia taarifa za watu wengi, umesikia watu wakitangaza kazi zao na biashara zao. Kwa hiyo ninaomba unisikilize sasa, na mimi nimebeba matangazo ya bwana mmoja ambaye ni maarufu. Nimebeba tangazo. Sikiliza, umesikia habari nyingi, matangazo mengi, mengine yanakuvunja moyo, mengine yanakushusha chini, mengine yanakuharibu, mengine yakuua kabisa. Lakini nisikilize, nimekuletea tangazo moja ambalo limebeba uzima ndani yake. Nimekuletea tangazo moja limebeba matumaini, ambalo hili tangazo likiingia mchana wa leo ndani ya moyo wako litabadilisha maisha yako kutoka kwenye hali uliyokuwa nayo kwenda katika eneo lingine. Kama unanielewa, unaweza kupunga mkono wako na kusema amen.
Amen.
Sikiliza kwa makini, mtu wa Mungu. Unajiuliza, wengine wanasema tulishawazoea, tulishawaona, nyie ni akina ombaomba, tumeitwa majina mengi, tumedharaulika. Sikiliza, unaona hapa tumekuletea habari za Yesu Kristo. Hatujaweka chombo chochote kinachoonyesha kwamba tunataka pesa na tunataka sadaka. Ukisikia kunibariki, ukisikia kutubariki, haukatazi, kwa sababu Biblia inasema kwamba wakatoa sadaka kwa moyo wa kupenda. Kwa hiyo ninaomba unisikilize mtu wa Mungu, na maandiko niliyosoma ni haya. Biblia inasema kwamba atendaye dhambi hufanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Na anasema ya kwamba atendaye dhambi, mstari wa 8, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi huzitenda dhambi tangu mwanzo. Lakini Biblia inasema kwamba kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi za shetani. Kwa hiyo ninaomba unisikilize sasa kwa majira haya, mwana wa Mungu ni nani? Na kwa nini watu wanakaa kwa shetani? Na kwa nini watu wanamtumikia shetani? Naomba nisikilize. Biblia inasema kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Na wakati mwingine kwenye Injili ya Yohana sura 8 anasema Yesu, atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sikiliza nikwambie, wala mtumwa akae nyumbani siku zote, lakini mwana hukaa nyumbani siku zote. Sikiliza, Yesu anamaanisha nini? Na Yesu anasema kitu gani? Mwana hukaa nyumbani siku zote, lakini mtumwa akae nyumbani siku zote. Maana yake nini? Ukiwa mtumwa, na watu wengi wamekuwa watumwa, na watu wengi wamenaswa, wamefanyika kuwa watumwa, wanamtumikia shetani pasipo na wao kujua, iwe anajua au hajui. Lakini naomba nisikilize, Yesu alikuja kumtoa mwanadamu kwenye utumwa, lakini wanadamu wengi wamemkataa Yesu. Wanadamu wengi wamempinga Yesu. Wanadamu wengi Imeshindikana. Watu wanajaribu kuacha uuaji, lakini imeshindikana. Mwingine anajaribu kuacha uganga, mwingine anatamani kuacha kuvaa mairizi, lakini imeshindikana. Naomba nisikilize mtu wa Mungu, nina habari njema ya kwamba Yesu Kristo aliye hai, yeye anayesema kwamba Mathayo 11 na ule mstari 28, yeye anasema kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Nisikilize Mtanzania, mtu wa Korogwe, ninazo habari njema na ninazo habari mbaya. Ukimkataa Yesu, jehanamu unakwenda pamoja na sura yako, pamoja na uzuri wako. Ukimkubali Yesu, kwenye moto wa milele hauendi. Sikiliza, sikiliza, dini yako haina msaada, dini yako haina msaada. Leo kweli unamkataa Yesu, leo kweli unampinga Yesu, leo kweli unamkataa Yesu, leo kweli unamkataa, unamkimbia, lakini nyakati zaja, majira yanakuja mtu akogwe, majira yanakuja mtu akogwe, majira yanakuja Mtanzania, ambako utatamani kuokoka, ambako utatamani kuacha ulevi, ambako utatamani kuacha uchangudoa, kuacha uzinzi na kuacha ukahaba, lakini hizo nyakati hazitakuwepo. Naomba nisikilize majira haya. Leo kweli unaringa, leo kweli unapumua, leo kweli unatesa kwa sababu ya sura yako uliopewa, unajivunia maumbile ambayo Mungu amekuumba, lakini nyakati zinakuja, hayo maumbile hayatakuwa kitu mbele zako. Lakini nazo habari njema mchana wa leo, Mtanzania ulioko hapa, Yesu anasema kwamba atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Anasema kwamba wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, lakini mwana hukaa nyumbani siku zote. Anasema Yesu, na mwana akiwaweka huru, hampo tena hukumuni, hampo tena kwenye utumwa. Na mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Mchana wa leo Mtanzania, wewe unayesikiliza, wewe unayesikia sasa, heri yako uliyepewa macho ya kuona, heri yako uliyepewa masikio ya kusikia, kwa sababu wako watu wengi walitamani kuona, walitamani kusikia kama wewe, lakini hawasikii. Leo nasikia, leo nazipuuza hizi habari, lakini majira yanakuja ambako sikio lako litatamani lisikilize habari njema, na hizi habari njema zitakuwa zimeondoka. Na Biblia inasema kwamba na siku zile wanadamu watalia kilio na kusaga meno. Kwa nini usubiri mwanadamu? Kwa nini usubiri mtu akogwe uje alie na kusaga meno, na wakati uzima leo upo unahubiriwa hapa? Leo kweli unatesa, leo kweli unajivunia hiyo sura uliyopewa. Sikiliza, unaweza ukawa na sura ya mviringo kama yai, lakini jehanamu ukaenda. Unaweza ukawa na sura mviringo kama yai, lakini motoni ukaenda. Ziwa la moto limewekwa, uwe mweupe uwe mweusi, motoni unakwenda. Uwe na heshima usiwe na heshima, jehanamu unakwenda. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, atendaye dhambi ni mtumwa wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi huzitenda dhambi tangu mwanzo. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye ametuleta leo mchana wa leo kuja kukutangazia habari njema zinazomhusu Yesu. Ashukuriwe Mungu aliye hai ambaye ametutuma tuje hapa. Sikio lako halitaki kusikiliza habari hizi, lakini nyakati zinakuja Mtanzania, sikio lako litataka kusikia, lakini hayo majira yatakuwa yameondoka. Sikiliza, wengi tuliwahi kushuhudia, tuliwahi kwenda makaburini, mwanadamu anapozikwa tumeshuhudia, na huo ndio mwisho wako. Jiulize, wangapi wazuri.
Kuhitimisha sasa, naomba nisikilize Mtanzania na mtu wa Mungu, nafasi unayo, chaguo unalo, uwe na sura ya namna gani? Chaguo. Nataka nikutangazie Mtanzania na mtu wa Mungu, Yesu anakupenda, anakuita mchana wa leo, usikatae huu wito mkuu unaokuita leo. Unaweza ukaukataa, lakini majira yanakuja ambako utatamani sasa kuupokea huu wito, na nyakati hizo zitakuwa zimeondoka. Sema amina, amina, amina kama unanielewa.
Amen. Haleluya.
Sikiliza, watu wa kizazi hiki wamezoea injili za kupakwa mafuta, za kupakwa mafuta, injili za kubembelezwa. Sikiliza nikwambie, nyakati hizi wako watu wanaohubiri injili ya kweli, na ndiyo hii isiyotaka viambatanisho, isiyotaka sadaka yako, injili kavu kavu, kama neno lilivyo na ndivyo linasimama hivyo hivyo. Nakwambia mambo unayofanya ya kwamba majira yanakuja, anasema kila kazi iwe njema iwe mbaya, anasema kwamba ataileta hukumuni. Nataka nikwambie mambo unayowafanyia watu, mambo unayowatendea wanadamu wenzako, mambo unayofanya yawe mema yawe mabaya, uvutaji wa sigara, umekula madawa ya kulevya, unakunywa pombe ya kila aina, nataka nikwambie kila kazi iwe njema au mbaya, hukumuni italetwa. Unaingia kwenye nyumba ibada, lakini kwenye biashara umeweka irizi. Na wengi tukisema tufunue meza hapa, tutakuta bonge la irizi. Lakini sikiliza, una dini lakini umeweka irizi, umekwenda kwa sangoma, umeinama, umepiga magoti, umechanjwa mwili mzima. Wengine hapa wamechanjwa mwili mzima. Unamtegemea mwanadamu. Neno linasema kwamba amelaaniwa yule mtu amtegemea mwanadamu, maana amemfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na huko amemwacha Bwana Mungu wake aliyemuumba. Mchana wa leo tunazo habari njema. Huyu Yesu Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai, na ni Mungu aliye hai, akiingia kwako analeta uzima, akiingia kwenye maisha yako anabadilisha. Ulikuwa changudoa, hautakuwa changudoa. Ulikuwa cha uzinzi, hautaitwa cha uzinzi. Ulikuwa cha ulevi, hautaitwa cha ulevi. Yesu anabadilisha majina. Na mchana wa leo ukimpokea
Safi kwema. Safi.
Tunaomba sisi turekodi
akaingia ndani ya moyo wako, anabadilisha moyo wako.
kwa sababu utatuma video, sisi ni maafisa wa serikali.
Kama unanielewa sema amina.
Sasa hatutaki
Sawa.
Sema amina hata kama upendi, sema amina.
kuonekana sisi ni Wakristo. Injili tunaisikiliza, tunaipenda, ila tunaomba tu siturekodi.
Yesu aliye hai anakupenda.
Sasa je, akipita hapo mtu inakuwaje sasa?
Ninajua wengi hapa wanasaga meno, wanatamani hata kunipiga na virungu.
Hatutaki kurekodiwa
Hamna, mimi siwarekodi.
Nataka nikwambie kwamba injili itahubiriwa,
Nyie endeleeni. Nyie si LATRA.
sababu
iwe ni mchana,
Nyie si LATRA.
kwa sababu wengine wanaturekodi alafu picha wanatumia kwa vitu inakuwa sivyo.
iwe ni jioni, iwe ni usiku, iwe ni asubuhi, itahubiriwa.
Ah.
Na yoyote anayepinga injili alaaniwe yeye na kizazi chake.
Kwa hiyo injili tunasikiliza, ila msirekodi.
Haina shida basi.
Injili haijawahi kupingwa, injili inahubiriwa, maana mahali popote inapohubiriwa makahaba wanapungua.
Ah, asante.
Yesu akipita kwa makahaba anabadilisha mioyo yao. Yesu akihubiriwa mahali popote, injili ya kweli inabadilisha, wezi wanabadilika. Aliyekuwa anaiba mtaa huu, injili ikihubiriwa sawa sawa, anaacha wizi, anamgeukia Yesu aliye hai. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Haleluya.
Kwa hiyo injili haipingwi. Unapinga sasa, lakini majira yanakuja utatamani usikie, lakini nyakati hizo hazitakuwepo.
Amen.
Na mimi nakutangazia ya kwamba uwe wa namna gani unapita, uwe na sura namna gani unapita, uwe na nguo gani unapita, uwe na mavazi ya namna gani unapita, uwe mweupe unapita, uwe mweusi unapita, Ya Yesu ya kwamba anasema kwamba atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Dada, umejaribu kuacha uzinzi lakini imeshindikana. Kaka, unajaribu kuacha ulevi lakini inashindikana. Nataka nikwambie, unajaribu kutafuta pesa, kila pesa unayoipata inaliwa na wadada, inaliwa na wanawake, inaliwa na wanawake. Nataka nikwambie kwamba pesa yako unaikusanya, unaitafuta, lakini pesa yako inapotea kwenye mazingira ya ajabu. Sikiliza nalo tangazo mchana wa leo. Umeoa, una familia, umeiacha familia, unalisha makahaba. Sikiliza neno la Bwana, hata kama moyo wako uwe mgumu, neno la Bwana likiingia ndani ya moyo wa mtu mzinzi, yule mtu mzinzi anabadilika, anaacha uzinzi, anamgeukia Mungu. Sema amina, amina, amina.
Amen. Hallelujah.
Kwa hiyo mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, Yesu amekuja kwa ajili yako. Usiondoke bila kuokoka. Nisikilize, uko hapa, unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu mama, unamhitaji Yesu baba, kaka na dada, unamhitaji Yesu ili akusaidie kwenye shida zako, akusaidie kwenye matatizo yako. Unamhitaji Yesu hata kama umekamilika, unamhitaji Yesu wewe, unamhitaji Yesu wewe, unamhitaji Yesu. Usikatae mchana wa leo, usikubali kuondoka bila Yesu. Yesu alikuja ili watu wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Sema amen.
Amen.
Uko hapa unasema kwamba mhubiri, mimi mmojawapo namhitaji Yesu, namhitaji Yesu anisaidie. Weka mkono wako juu. Yes, weka mkono wako juu, usikatae. Kataa uone, kataa uone. Ukifa moja kwa moja jehanamu. Wengi wanasema kwamba nitaokoka, wanajitia moyo, mimi nitaokoka nikifa. Kwanza hapa duniani hakuna wokovu, na wanajikubali, wanajitia moyo eti hapa duniani hakuna wokovu. Na kuna imani za ajabu zishindwe kwa jina la Yesu. Zinapinga watu kuokoka hapa duniani. Usikatae, wokovu ni hapa. Ukiondoka hiyo nafasi hauna. Biblia inasema Waebrania 9:27 anasema kama vile mwanadamu alivyowekewa kufa mara moja, akisha kufa ni moja kwa moja hukumuni. Kwa hiyo hakuna nafasi ya kutubu kifa. Nafasi ni hapa. Nafasi, sikiliza, ligi inapigwa hapa, mechi inapigwa hapa, fainali ni pale tukiondoka hapa. Oh, mimi nina dini, lakini fainali ni tukiondoka hapa. Oh, mimi nakwenda kanisani, mimi nakwenda msikitini, fainali tukiondoka hapa. Leo tesa, tesa kwa muda, tesa kwa zamu, lakini majira yanakuja. Kwa hiyo ushauri wangu kwako, usimkatae Yesu. Uko hapa, niliona mkono, kijana aliweka mkono hapa. Weka mkono wako juu, usiogope. Inua mkono wako juu nikuone. Asante, usiogope, usimwogope mtu, wokovu ni wako. Asante, asante vijana wenzangu, naona mikono hapo. Wokovu ni kwa faida yako, ni kwa faida yako. Hata kama watu wakikuangalia, wakikucheka, wokovu ni kwa faida yako. Kwa hiyo nikuombe mtu wa Mungu, unaweza ukalifuatisha maneno haya, uwe umeinua mkono hujainua, lakini fuatisha maneno haya, umruhusu Yesu aingie ndani ya moyo wako. Anasema kwenye kile kitabu cha Warumi 10 Tisha maneno haya. Unaweza ukaweka mkono wako kifuani ukakaa kwenye utulivu. Fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nimesikia neno lako, nami mchana wa leo ninafungua mlango wa moyo wangu, ninakukaribisha Yesu, ingia ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo Yesu, naomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwa upya kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo na kuendelea, ninakuahidi Yesu, na ninaomba unisaidie niishi maisha matakatifu kwa jina la Yesu. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, kwa jina la Yesu aliye hai, amen.
Amen.
Wewe uliyempokea Yesu na uliyemwamini Yesu, naomba nikuombee neema ya Mungu. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, asante kwa sababu umekuwa mwema na mwaminifu. Umenipa nafasi mtumishi wako na umetuleta mahali hapa watoto wako na watumishi wako kuzinena habari njema. Asante kwa ajili ya mwanaume huyu na mwanamke huyu aliyefanya maamuzi ya kukupokea wewe Yesu. Tunakuomba ukaguse maisha yake, ukambariki, ukamwinue kwa jina la Yesu. Magonjwa yasiwepo ndani yake, wala mauti isiwe sehemu yake, katika jina la Yesu aliye hai. Ukaguse biashara yake, ukaguse kazi za mikono yake, na ukambariki kupitia kazi zake kwa jina la Yesu aliye hai. Kila anayempenda Mungu na aseme amen.
Amen.
Mungu na akubariki sana.